Hapo naomba nisikie makofi kwake tafadhali.
Niwashukuru walipa kodi wote, kwanza kwa ushirikiano ambao wanatoa kwa mikoa yetu, lakini pili kwa mchango wa kodi wanaotoa. Tusingeweza kufikia kiasi tulichofikia kama wasingekuwa wanachangia kwa hiari wanavyochangia. Kwa niaba ya TRA nawashukuru sana walipa kodi wa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana kwa mchango wenu. Kipekee niwashukuru sana watumishi wa TRA wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Tusingefika hapa kama wasingejitoa, wasingejituma, wasingekuwa wazalendo wanaofanya kazi kwa uadilifu na uweledi mkubwa. Asanteni sana watumishi wote wa TRA. Mimi na wenzangu na hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na hata Mheshimiwa Rais anatambua kazi kubwa mnayoifanya. Lakini washukuru sana viongozi wa jumuiya za wafanyabiashara. Niwape pongezi kwa namna ambavyo mnashirikiana na sisi, kwa namna ambavyo mnafanya kazi ya usimamizi wa kodi Dar es Salaam iwe rahisi sana. Nawaahidi tutaendelea kushirikiana na nyinyi na tunawapongeza kwa namna ambavyo mnashirikiana na sisi. Asanteni sana viongozi wote wa jumuiya za wafanyabiashara.
Nisisitize tu kwamba kama ambavyo umesema, ni muhimu kwa Watanzania kudai risiti wanapofanya manunuzi, lakini ukweli usiopingika, imefika wakati risiti kuidai imekuwa kama ugomvi. Sasa nafikiri tuendelee kuweka elimu zaidi kwa wafanyabiashara na wanunuzi kwamba kupitia kudai risiti na kukata risiti ndipo pesa ya serikali inapoonekana. Lakini pia tutoe elimu zaidi, mlipa kodi ni nani? Ni mfanyabiashara, ni mnunuzi au ni nani? Tutoe kodi hii elimu zaidi ili angalau iweze kufika kwa watu wengi, kwamba mfanyabiashara unaweza kwa wakati fulani unaweza kuwa agent wa kutukusanyia kodi, lakini kuna nyakati pia unaweza kuwa mlipaji. Sasa unapokusanya kale kahela ka serikali unakuwa mwaminifu ili kakafanye kazi ya serikali. Lakini jambo nyingine pia kujiepusha na vitendo vya ukwepaji kodi. Lakini jambo nyingine kulipa kodi sahihi. Sasa hawa wafanyabiashara wote walioko hapa, waliokuja hapa, tumeita lile kundi moja la waliofanya vizuri, na naomba tujipigie makofi mengi sana. Lakini elimu yoyote ili message iweze kupenya vizuri, lazima kuwe kuna makundi ya ulinganishi. Lazima tufanye comparative study. Lazima uwepo watu wanaosema hawa ni role model. Kwa hiyo hapa leo tunazungumza na kundi hili moja lililofanya vizuri. Kwa hiyo mwakani kwenye nyakati kama hizi tuite kundi jingine ambalo halijafanya vizuri kwenye ulipaji wa kodi na kundi lililofanya vizuri kwenye ulipaji wa kodi. Halafu tunasema mmesikia nyie, hawa wanapewa kwa sababu wamefanya vizuri. Hawa wataiga mfano huu kama role model, na mwakani utajikuta wameboost vizuri kwa sababu wameiga kwa wenzao. Kwa hiyo hiyo nafikiri, na hasa pia kwenye lugha zetu, maanake lugha shida yake ni kwenye maana, huwa na mambo mengi sana kwenye semantics. Neno linaweza likawa ni hilo hilo, likiwa kwenye semantic linamaanisha hivi, na likienda kwenye pragmatic linabadilisha maana. Kwa hiyo huku nakuta linaanza namna hii na huku linaishia namna hii, kulingana na entailments au kulingana na vitu vingine ambavyo ni presuppositions za mzungumzaji mwenyewe. Sasa tustiki tu kwenye maana halisi kwamba lazima ulipe kodi. Na mwisho, Kamishna, sisi Dar es Salaam tunajiandaa kuendelea kufanya biashara saa 24. Na katika hili tunakuomba sana ushirikiano wako. Wakati nipo Kagera niliwahi kuhoji basi lililopakia watu 60 Linalala Kahama, wanaogopa kupita kwenye, wanaogopa kuendelea na safari kwenda Kagera. Lakini gari lenye watu wanne halidhibitiwi na polisi, linakwenda moja kwa moja. Kwa maana yake ni kwamba watu 60 wanaogopa, watu wanne hawaogopi. Sasa hoja yangu ilikuwa ni nini? Kwamba biashara ukizifungua masaa yote, kwanza tunaongeza upeo mkubwa wa kukusanya kodi, lakini tunawaambia wenzetu kwamba taifa la Tanzania lina amani ya kutosha. Kwa hiyo hata hapa vijana wetu wengi wako huku mtaani, wengine wengi hawana ajira, wana mitaji, wakati fulani hawana mitaji. Kuna makundi mengi huku mtaani. Ni kitendo cha kuambia bwana, nenda kafanya biashara pale.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.